Na mtazamaji, kwingineko, huku mvua kubwa ikiendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amewataka wakazi kuwa macho wakati huu wa msimu wa mvua, huku akiwahakikishia kuwa serikali ya kaunti iko tayari kikamilifu kukabiliana na changamoto zozote zitakazotokana na mvua kubwa ambazo zimesababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo ya nchi. Akizungumza wakati wa hafla ya mazishi ya mwana wa aliyekuwa mbunge wa zamani wa Kangundo, marehemu Paul Ngei, Wavinya amesisitiza kuwa idara ya dharura na uokoaji ya kaunti iko katika hali ya tahadhari ya juu.
Wakuwe makini sana wakati huu wa mvua. Unajua mito vile inafurika sasa. Wakuwe very careful when they are crossing the rivers. Na kama kumenyesha na uko pande ile ingine, kaa pande hiyo tu mpaka asubuhi, mvua maji ipite, alafu uweze kupita. Let us be very careful. Mnakumbuka wakati ule mwingine tulikuwa na shida sana, eh? Watu wengine hata walifungiwa in some areas, tulikuwa tunawatoa na helicopter. So let us move to safer grounds so that tusikuwe na mambo mingi, na watu waangalie kama wakati wa mvua kuna nyumba zingine zinaweza kuanguka. Ukiona mahali sio safe kwako, hakikisha kwa jamani umetoka hapo, you move to safer ground. And we already as a county we have emergency funds, so when emergency things come we will be able to handle as a